Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto naona kaamua kumjibu kakake baada ya kupewa sifa nyingi sana.
Yep. Kemi kemi.
Ameona bwana isipite hivi hivi
Acha na mimi nitie neno.
ya pasipo kumjibu DC Mwijaku.
Kabisa.
Ya, sasa DC Mwijaku bwana, kitu ambacho amekifanya mpaka Hamisa naye amekuja kumjibu hapa ni amemposti picha yake kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba mdomina. Unajua maana yake ndugu yangu?
Mdomina.
Uje ifuatilie hii.
Mtu anaye dominate.
Ndo mdomina.
Mwongozaji. Mtaalam. Ndio hivyo, elewa tu hivyo hivyo.
Ni kweli au umenikamata?
Hata kama sio hivyo, hata kama sio hivyo inabidi uelewe mdomina ni mtu anaye dominate, anayemiliki kitu.
Anasema mdomina, hashtag mdomina. Hamisa Mobetto, jana tulipoonana nilikwambia kuwa unazidi kuwa mtamu, na leo nakwambia tena kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwamba unazidi kuwa mtamu. Mashallah, live na kwenye picha bado wewe ni mkali. Kwa Tanzania kwa sasa hakuna kama wewe na hakuna wa kushindana na wewe, labda waige mazuri kutoka kwako. Najua kwamba kila mwanamke wa Tanzania anatamani kuwa kama wewe. Na kuombea dua uendelee kuitangaza Tanzania nje ya mipaka yetu na kuliletea sifa taifa. Huyu mwingine anaendelea kwa kusema kwamba mrembo usiyechuja, mtoto unaonekana kama hujaingia leba, kumbe ni hatari, una watoto wawili kabisa. Ashukuriwe mama yako kwa kukulea katika maadili na hofu ya Mwenyezi Mungu. Nadhani kupitia yeye na dua zake ndio maana kila siku nazidi kufanikiwa. I love you so much dada yangu, ubarikiwe sana. Huo ni ujumbe wa Mwijaku.
Okay. Wa Mwijaku.
Hamisa Mobetto bwana alikuja na kumjibu kwa kumwambia kwamba umesahau kusema mashallah kakaangu, mimi nakupenda mno, wewe ni wa pekee. Wewe ni wa pekee.
Ni wa pekee na wanawake wanapenda sifa sana. Yaani mwanamke yeyote duniani anapenda kusifiwa. Kwa hiyo hata kama anasifiwa na ndugu zake, anafurahi sana, ana feel happy, ana feel kitu fulani, anakuwa comfortable. Kwa hiyo mwanamke yeyote ukitaka umshike masikio, wewe unamsifia tu.
Sifia.
Unajua ni mzuri. Unajua watu wakati wanajisahau kumsifia hata mpenzi wako kwa sababu tu mshapendana, mshazoeana, kwa unamwambia ni mzuri inakuwa ni kazi. Sio kuja kuambiwa na mpenzi wake mwingine, kashikaji tu kingine, unapendeza, unajua una macho mazuri sana. Unajua unapotembea, yani inakufananisha kama vile nyati akiwa mawindoni, yani maneno fulani hivi akasema da, sio unanisifiaga. Lakini watu sasa tunaishi kimazoea, mpenzi wako umwambia tu asema umependeza, unajua ni mzuri, unasahau.
Ndio maana unakuta wewe ni tajiri alafu mke wako anatoka na kakijana kidogo sana.
Sifa tu zile ndogo ndogo yani.
Kaka anamwambia wewe unajua wewe basi tu mimi bwana sina hela, lakini wewe ni mwanamke mzuri sana.
Lakini yani wewe kama ukipata kitu fulani. Kwa hiyo tunakumbusha boys, jamani, mjitahidi sana kwamba mnasifia wapenzi wenu. Hakuna mwanamke asiyependa sifa kwamba wewe umependeza. Unajua wewe ukifanya hiki unakuwa kama mtu fulani, yani kama malaika, eh? Hapo mwanamke anajisikia.
Mwanangu wewe ukijitoa tu kaanza kumsifia na Tanasha kila siku, unaweza ukampata.
Lazima dakika zile mapema sana. Hakuna mwanamke asiyependa sifa yeyote duniani. Mwanamke anaitwa tu mwanamke anapenda kusifiwa, anaambiwa maneno mazuri, anajua kuna wanaume tu anaoneshi, yaani kwamba anakupa pesa, lakini zile sifa unaweza kuwa unamgharamia mke wako pesa zote unamwachia ni nini, lakini zile sifa anatamani umwambie ana mtoto wako anapendeza, hata umwambie umependeza leo, hakuna, upo tu, tumeshakupa hela bana, unapita. Ya nini? Jaribu kumpa maneno mazuri mke wako, mwambie leo umependeza sana, si leo umewaka. Tofauti na jana. Jana kidogo ulikuwa umependeza, lakini leo unazidi umezidisha. Leo uko njiani kuelekea watakukoma. Anasema wow, kumbe nimependeza. Unajua zile mwanamke ana feel happy. Hamisa Mobetto kafurahia kusifiwa na kakake.
Yeah. Huyu hapa akaja akasema kwamba ubarikiwe sana Hamisa Mobetto. Sasa kwamba Hamisa toka na Harmonize basi.
Jamani, watu wana mambo. Na ya by the way, Harmonize anasema amechoka maisha ya usingo.
Nataka kuoa.
Anahitaji mwanamke na yeye hajaumbwa kuchezea mabinti za watu. Anahitaji kuwa kwenye mahusiano ambayo yatakuwa ni strong, yatakuwa mahusiano permanent. Yeye na mpenzi wake huyu mpya ambao hatumjui atakie kuja.
Kwa maana yake kama hajaumbwa kuchezea wanawake ni kwamba wage inatokea tu kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya. Yaani zile sidhani kama alikuwa hata na mpango kuachana na Kajala. Nahisi alikuwa na target ya kudumu naye. Sema ni kwamba zile kama ni kweli zile tamaa ndogo ndogo, asema da, Akanako ni kazuri, lakini akapola nako kako fresh, kwa unatamani yote uspendi nao, kitu ambacho inakuwa ni impossible.
Umeingia saa kwamba mashallah, kwa saa kwamba Mwijaku kubwa jiga wewe. Kwa saa kwamba Hamisa, siku ukiwa mbali naye utasikia Hamisa ile shape yake ni ya plastiki.
Mwijaku
Kwamba ziko Hamisa akiwa mbali na Mwijaku Mwijaku atasema ile shape ya Hamisa plastiki ile.
ataanza kupondewa plastiki kabisa.
Sasa kwamba kiumbe adimu, endelea kuadimika dada, you are so expensive. Kwa sasa kwamba Hamisa kuwa naye makini huyo, maana ana michezo michafu. Kwa sasa kwamba Hamisa kuwa makini na huyu mbaba, maana tumenena shaga juta. Hizo ni baadhi jamani ya comment za watu. Huyu ameweza kama kwamba hebu kuwa serious Mwijaku kidogo bwana, sio wote tunatamani kuwa kama Hamisa. Mimi sijawahi kufikiria wala kutamani kujichubua, sijawahi kufikiria wala kutamani kuongeza shepu, sijawahi kufikiria wala kutamani kuongeza mashavu kuwa kama yeye. Kwa yale mashavu,
Kwa hiyo kaongeza. Jamani, mbona mnamsingizia yule? Kazaliwa vile vile, hata picha zake za utotoni mimi nitakuja niwaletee.
mwisho wa siku atasema kwamba hata ile lile doa la mguuni ni surgery.
Ni sawa watu hadi mwenye shagalielezea watu washasema kwamba nini tena hicho jamani, watu wakajuaga bado atakuwa anachungaga mbuzi zamani nini, akawa amejikwangua kwenye mti nini vitu kama vile, lakini akamwambia kwamba hii ni birthmark, yani ile alama ya kuzaliwa. Kwa hiyo msiniulize maswali mengi kuhusiana na hii ilikuwaje.
Kwa hata kama akipotea, maanake unatembea unasema bwana ni mdada ana kidoti kwenye.
Ana kidoa fulani hivi kialama kwenye mguu kama vile ameungua, kama vile kwa amebanikwa, lakini akawa ametolewa haraka haraka. Kile kipo kile kialama.
Umeingia saa kwamba hapo kwenye mashavu jamani, umesahau kidevu chake, yani sijui kipoje.
Watu haters jamani.
Eti kidevu sijui kikoje.
Kwa mahaters wakosekanagi, mahaters kila sehemu, mahaters kila mahali wapo. Sio vizuri bana.
Wasa kwamba nafikiri wanaomsifia huyu dada macho yao yana matatizo, wanadanganywa na Instagram.
Lakini sio mzuri.
Sasa kwamba yani mno hana uzuri wowote. Nenda kwenye peji ya Snura Mushi, anasema utaona kuna picha yuko Hamisa bila filter. Wallahi Snura ni mlembo zaidi ya Hamisa. Shoga yangu sema tu huyu kajizoeza mafilta kila picha, ndio maana watu wanamuona kama ni mzole.
Okay. Kwa maana yake Hamisa ni mzuri kuliko Snura Mushi. Kila mtu ana uzuri wake by the way.
Sasa hapa mbona kwa Snura bado alikuwa ni mzuri tu.
Ile mama sema ongea na mwanao, alikuwa vizuri tu. Au sema tu ni ile chuki tu, zile watu wanachukia binadamu. Tunajua tumeumbwa kwa chuki na roho mbaya.
Ya, roho mbaya.
Ndio zinasumbua watu tulio wengi.
Acheni roho mbaya.
Sure.
Yeah. Comment za watu bado zinazidi kuwa nyingi. Huyu hapa anasema kwamba na picha zake zote alikuwa anajiedit kuongeza wowowo. Naona kachoka edit, kaamua kwenda Uturuki kabisa kwenda kuliweka.
OG la kudumu.
Jamani.